Kwa jina naitwa Mama Nasra, natokea Matejo A, ni jirani wa Mama Zuberi. Tuliposikia tukio la moto umetokea, tulikuwa wahi katika tukio. Baada ya kufika hapa, watu wakawa wamevunja dirisha kuingia ndani kutoa watoto, tukaanza kuwakimbiza kuwapeleka hospitalini. Tulipofika pale hospitali, tuliwaomba watuhudumie kwanza. Wakatupokea vizuri, wakatuingiza ndani, wakaanza huduma. Baada ya hapo wale watoto wakawa wameshafariki. Baada walivyofariki ndo yule mapokezi akawa hana taarifa, akatuita akatuambia tunaomba mje mfungue faili. Tukawaambia lakini majina ya watoto wengine hatuyafahamu. Akataja mtoto mmoja ambaye alikuwa ni Mariam, ndo wakaanza kuandika. Wakasema wanataka na baba yao jina lake na nani na ubini wake. Tukamwambia lakini sisi majina mengine hatuyafahamu, sisi ni majirani tu, tumefanya nini msaada. Baada ya hapo ndo tukamweleza yule dada wa mapokezi, lakini unavyoandika hawa watoto wameshafariki, ukiwafungulia faili ni kitu ambacho hatuwezi kujua kwa sababu hawajapata tiba aina yoyote. Yule dada hatukuelewa kwamba aliandika kitu chochote au aliachia hapo. Ndio hapo tulipoishia.
Kwa hiyo watoto walifariki hapa hapa nyumbani ama walifia hospitali
Watoto walifia hospitali.
wakiwa wanapatiwa matibabu?
Tulipofika kwanza waliwapokea wakawalaza kwenye kile kitanda. Wale dereva tu wakawapiga kelele sana, tunaomba mtupe huduma kwanza. Wakasema basi tumeshawasikia, tunaomba nyie mpungue. Akabaki mwenzangu mmoja ndani na wale watoto. Mimi nikamchukua yule mdogo nikampeleka kule chumba cha joto.
Ni muda gani ambao mlitumia pale wakati hizo kurupushani zote
Tulitumia muda wa nusu saa.
kabla ya watoto kupewa matibabu?
Maana walituambia tuwaweke kwanza hapo kitandani, alafu ndo wakaanza kuitana kuanza kuwaangalia.
Yaani hiyo ndani ya nusu saa wakati mmepeleka watoto mmewalaza kitandani, madaktari walikuwa wanafanya nini na walikuwa wanawaambiaje?
Sisi tuliwakuta tu madaktari wako kwenye vyumba vyao, tukaingia chumba namba 1. Baada ya kuingia kile chumba namba 1 ndo wakaanza kuitana, jamani njooni njooni, lakini sasa hapo tayari tumeshapiga kelele sana, tunaomba mtupatie huduma kwanza.
Wakati huo watoto walikuwa katika hali gani sasa?
Wakati wa watoto walikuwa hawana hali nzuri, mmoja alikuwa anakoroma kwa mbali.
Yaani unahisi kwamba kulikuwa na jambo lilikuwa linafanyika na lingefanyika ndani ya nusu saa ile na watoto kabla ya kufariki?
La kufanyika ilikuwa ni wenyewe wawachunguze ili wajue kwamba watoto wana shida gani. Sasa wenyewe walichelewa kuwafanyia wale ambao waliofariki, lakini mimi nilivyoingia kule theater, yule dada alimchukua haraka yule mtoto, maana alinikuta nimeingia mpaka na viatu, ambacho ni kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa mimi nivue viatu. Lakini katika akili yangu nikawa sina tena lile wazo la kuvua vile viatu. Nikaingia moja kwa moja na viatu mpaka theater. Akaniambia, dada, kwa nini umekuja huku na viatu na haparuhusiwi? Nikamwambia mimi siwezi kuelewa sasa hivi, akili yangu haipo, naomba nipokee kwanza huyu mtoto, kuna shida gani? Nikamwambia mtoto atakuwa amevuta hewa, kuna nyumba imeungua moto. Ndo akampokea yule mtoto akaanza kumpatia huduma. Ushauri wangu mimi, wanatakiwa mtu anapofika pale apatiwe huduma kwanza kwa haraka na wamcheki mtu kwa haraka.
Okay, sawa.
Maana tulikuwa hapo level loss ndio tulipofikia sisi.
Sawa, ilikuwa level hiyo.
Naitwa Kudra Sefu, mkazi wa Matejo A, jirani wa Mama Zuberi. Tukio lilipotokea, mtoto alivyookolewa kwanza nikampakatishwa mikononi. Mimi cha kwanza nikaona nikimbie naye hospitali. Kufika hospitali, mtoto yule anakoroma. Hospitali ya Livorosi. Nikawakabidhi madaktari huku nalia, naambia daktari msaidieni huyu mtoto. Daktari anakwambia nenda kafungue kajiandikishe pale. Nikamwambia siwezi kwenda kwa sababu hata mtoto simjui jina lake, mimi nimetoa tu msaada. Daktari anakwambia mweke hapo. Ninavyomweka hapo kitandani, mtoto mwingine analetwa. Yule mtoto naye akaekwa hapo. Daktari anasema mnanichanganya. Baada ya wapi hata huduma ya kwanza, yeye anasema mnanichanganya. Kwa nini mnapiga wote kelele? Tukamwambia tunapiga kelele kwa sababu watoto wana hali mbaya.
Dokta akatoka anaenda kutafuta ile BP mashine. Akaenda kutafuta BP mashine ndani ya dakika 10 hajarudi. Anarudi hana, akatuma mwenzake tena. Kwa ule uzembe wa madaktari pale ulipofanyika, kwa maana yule mtoto kama wangemuwahi kwa wakati, yule mtoto labda wangeokoka, kwa sababu tukifika nao watoto walikuwa wanakoroma. Yaani kwenye swala la huduma ya kwanza wako nyuma sana. Wewe unakimbia na mtoto na unapiga kelele hata hawakuangalii, mpaka unakimbiza mtoto mpaka kwa daktari, unaambiwa nenda namba 1. Unamweka mtoto kitandani, mtoto yani hawajali, yani hawako ile kuthamini mgonjwa. Na ile unaambiwa kajiandikishe. Mimi nikajiandikishe, nishakwambia tukio ni la moto, unaniambia nikajiandikishe na nimekwambia nimetoa msaada. Ni jirani, kwa maana simjui yule mtoto. Unaambiwa ulipie kwanza, watoto wamepoteza maisha, watoto wanashindwa hata kuwafunika shuka, wanakwambia kaleteni shuka nyumbani au leteni nguo zenu, sisi hatuna nguo. Wanakwambia rudini nyumbani, kaleteni shuka mfunike watoto. Tukamwambia kama kuwahamisha, tuhamishe na shuka zenu tutarudisha. Wanakwambia a, kalete shuka nyumbani ndio mtawapeleka hospitali nyingine. Na maana hospitali kwa hospitali pia na maana haziaminiani. Kwa maana wale watoto walikosa pale huduma ya aina yoyote ile, mpaka tunawaondoa, tukarudi tena nyumbani tukachukua mashuka tukafutili watoto wetu mpaka tunawaondoa pale hospitali.
Na ilikuwa ni usiku wa tarehe ngapi?
Jana saa 14 tumeenda pale kwa mida ya saa 12:30 asubuhi hospitali. Washuhudia hivi hawajapata huduma ya aina yoyote ile, na si lakini tumejitahidi kuwafikisha hospitali kwa wakati. Kwa maana alikuwa mtoto akitolewa, ukipewa tu hivi mtoto unakimbia hospitali ili kuwasaidia wale watoto wapate kunusurika.
Ushauri wako kwa viongozi ni nini? Kwa sababu wao wanasema.